Niko na Baba Levo. Kaka, inakuwaje?
Niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko we are good.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Hongera sana kwa show yako na Meja Kunta pale. Hebu tuambie so far mazingira ya Songea na show kwa siku ya leo unazungumziaje?
Kwanza nikushukuru Mungu kwa sababu mnakuwa mmefanya kazi. Sasa hivi na miaka 20 tunafanya kazi hizi hizi na bado unapata shangwe, unapata watu wanakubali, wanaimba na wewe. Yaani unakuwa kama vile umewakodi. So hiyo inakupa moyo kuona kama bado kuna riziki yako bado ipo kwenye muziki. So yeah.
Nimeona kolabo nzuri sana kati yako na Meja Kunta kwenye show is nini?
Wimbo ndo ule unaitwa Juu ambao tumeuperform pale, ni singeli na vitu kama hivyo. So subiria video mpya na kuja tuna shoot basi.
Okay. Sawa. Hongera pia kwa ngoma yako Amen, imeingia namba moja. Jana uliniambia kwamba unakwenda kumtoa pale mfalme Alikiba na umefanikiwa kumtoa. So far
Haikuwa shughuli ndogo kumtoa King Kiba kwenye trend namba 1, kwa sababu Alikiba ni msanii powerful, ni mtu ana nguvu zote, mashabiki, uwezo na kila kitu. So kumngoa namba 1 hiyo sio mchezo kusema kweli, sikuamini. Alafu kumbuka ile ngoma nimeipost kwenye akaunti yangu, sio akaunti ya Diamond. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile, lakini pia namshukuru Diamond kwa sababu upepo wake ndio huo umenisaidia. Bila yeye King asingeng'oka pale.
sawa. Inakupa picha gani? Kwa sababu tunaona watu wengi wanakuchukulia Baba Levo pengine kwa sasa hivi hawezi kuachia kazi ikaenda. Baba Levo yeye ni chawa tu muongeaji, lakini umeachia kazi na leo uko namba moja. Kwako inakupa picha gani?
Kwanza nafarijika, cha kwanza naona watu wanachokiwaza ni tofauti na Mungu anachoniwazia. So Mwenyezi Mungu ananisaidia, napata riziki, nafanya kazi zangu zinaenda. Unapozidi kuwa maarufu ndio riziki inazidi kuongezeka. So kwa upande wangu mimi namuomba sana Mungu, ndio maana wimbo wangu mimi ni dua, sio wimbo. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili nisiweze kukwama. Yeah.
Niambie take yako ni ipi kwa kile ambacho Simba amekiandika baada ya wewe kukaa namba moja, kwamba yeye anasema vita ambayo pengine ipo na watu wengine ni ndogo sana, hakuna haja pengine ya kupeleka visu, bora upeleke hata viwembe.
Kiwembe sio mimi.
Zungumzia.
Ni mkubwa, yani bora utume chekechea waende wakapambane na hawa, sio lazima yeye. Sawa. So kiuhalisia Diamond ni powerful. Ndio maana mimi namuita Lukuga. Lukuga tafsiri yake ni upepo, ni kimbunga, ni tsunami. So kwa mgongo wake tu unaweza ukajikuta unafanya vitu vikubwa ambavyo wewe ulikuwa unaona kama havitawezekana, kisa vinawezekanika kwa sababu yeye akikuwekea mgongo mnaondoka. Akitoa mgongo utaaswa. Yeah. Msanii unatakiwa upatanishe show hela nyingi ili uweze kufanya creativity. Ukipatanisha hela ndogo, ukifanya creativity, hela yako itaishia kwenye creativity. Ndio maana mimi kuanzia leo ukitaka kufanya show na Baba Levo lazima uwe na milioni 10. Usinipigie simu ukiwa na milioni 9. Siji 10. Hauna 10 niache. Kwa sababu unaweza kaja nisema hii show nakuja na mvua. Unajua bei ya kununua mvua? So kiuhalisia huna 10 usipige simu. Video yangu ile Diamond amenisusia, nimetoa hela zangu mwenyewe. Inaniuma video ile ya Ameni ile. Milioni 10 mpaka nirudishe hela zangu zote. Huna 10 acha. Takaa sehemu tasukuma mikeka yangu nitabeti hiyo milioni 2 yako nitaipata. Nikiwa na 400,000 naweza kupata milioni 2. Nasukuma. Kwa mfano ningesema leo Simba draw, Yanga anashinda. Ukiweka 400,000 ulikuwa unapata milioni 8. Kwa nini nende nikaperform Nyamtumbo huko kwa shilingi milioni 3 na kati ukiwabetia tu Simba wanakufa ni hela. Wewe unatakiwa usubirie sehemu yoyote unasema Simba anakufa. Ukiweka 800,000 unapata milioni 100. Kwa hiyo nataka nikuhakikishia 100% kwamba I'm good na kama mtu hana hela asinipigie simu. Sitaki. Huu ni muda wangu. Kuna muda utafika nitachukua show hata 350,000. Lakini kwa sasa hivi ni 10. Una 10 basi.
Niambie take yako pia ni ipi kwa kile ambacho tuliona baadhi ya watu wakiongea negative baada ya kumwona Mavoko amekwenda Simiyu kupiga show kule. Watu walikuwa hawajui nini kinaendelea, kila mmoja ameongea kwake, lakini tuliona Mavoko na kaka yake Chino White wakazungumza kwamba ile show ameingiza pesa nyingi sana na vitu kama hivyo. Hii wasanii kupiga show mikoani,
Ile show alifanya Mavoko tumeshazifanya sana, zinakuwa zingine ni za Mwenge, show za Mwenge, show za ngoma za asili. Hawawezi kukulipa zaidi ya milioni 2.500,000. Na hiyo milioni 2.500,000 ni wanaweka hela nyingi, 1,000 moja chafu ndani wa kujazia. So Mavoko anapaswa kujiuliza mara mbili, kwa sababu bado umri wake ni mdogo, bado ana nafasi kwenye game. Na angalia watu waliowaacha akina Mbosso, akina nani. Mbosso huwezi kumgusa kufanya show chini ya milioni 25, 30, 35. Na ndio wadogo zake. Kwa amewaacha yeye, ameenda kupiga show kule, anasema amejaza hela begi. Sawa? Lile begi hajalionyesha ndani, kaonesha hapa juu juu, mchuzi juu. Kaweka 80,000 hapa juu. Mimi upande wangu naona bado Mavoko ana nafasi ya kuweza kurudi kwenye nafasi yake ya WCB, akafanya kazi zake, akapewa hela nyingi. Kwa sababu Diamond hana chuki na Mavoko, na ndio maana pale Mavoko unavyomuona bado Diamond Platnumz hakuwahi kusaini kwamba ameondoka WCB. Sio kama unanielewa. So Diamond ameamua tu kusema acha aende free. Kumbuka Harmonize amelipa hela, Rayvanny amelipa hela. Yeah.
so nafasi anayo kwa ambacho nakiona.
Anayo nafasi kwa Diamond Platnumz, anayo. Diamond ana wasanii wengi ambao wako pending. Kwa hiyo sijajua anamtambulisha nani, lakini na uhakika 100% msanii ambaye atatambulishwa na Diamond Platnumz atakuwa ameingia kwenye ulimwengu wa hela. Yeah. Atakuwa ameingia kwenye ulimwengu wa hela.
Ulivaa vita ya Zuchu na Mange Kimambi, ukasema Mange msimwogope, matusi yake ni haya, yeye atakutokana hivi na hivi, na tuliona mengi yakiendelea, Mange akimshambulia sana Zuchu. Hebu tuambie unavyoona pengine mishale mingi sana inakwenda kwa Zuchu kwa kulenga penzi lake na Simba, unachukuaje hii?
Zuchu na Diamond ni mastaa, na mastaa wa kideti, hiyo ni story. Story kubwa tu. Sasa Billnass na Nandy wanavodeti ni story. Wakivurugana ni story, wakibusiana ni story, kila kitu ni story. Ndio maana nyie muda wote mnawawinda muone kitu gani kinatokea. So Diamond na Zuchu ni mastaa, wanapodate lazima iwe ni story kubwa, na watu lazima mfuatilie ili muone nini kinachoendelea. Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao Watanzania ambao ni powerful sana kwenye social media. So kivyovyote vile ili apate hela lazima adili na hao watu wakubwa wenye nguvu kwenye nchi, atafute namna ya kupata stori zao ambazo zitakuwa na mvuto kwa jamii, basi mambo yanaenda. Yeah. So umeona?
Amen.
Kila siku tunazidi kuwa na wehu wapya. Anaitwa Dimples, ni mwehu mpya. Ni
Pia amepiga show kali sana.
Ommy Dimpoz ajitahidi. Ajitahidi.
Baba Levo, nimeona Mange ameposti ngoma yako. Nini washikaji na Mange sana? Ni wana sana.
Mimi Baba Levo nimefanya kazi na babake na Mange. Mimi babake na Mange ni tajiri tangu zamani sana. Kigoma alijenga nyumba moja kubwa sana sehemu moja panaitwa Mji Mwema. Aliweka ukuta mkubwa sana yule mzee. Ni tajiri tangu zamani baba yake. Tumefanya naye kazi sana. Kafanya kazi pia na wazee wetu. Kwa sisi ni familia. Mange akitafuta hela anaweza kutukana hata familia yake au kutukana sisi, lakini sisi tunajua ni familia. Mimi na babake na Mange tulikuwa tunakaa hivi, ananielekeza, nilikuwa bado mdogo sana. Ananiambia wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na mengi sana ya babake na Mange, tumekaa sana babake na Mange mimi. Sawa? Ashanipa maelekezo mengi sana kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Umeelewa vizuri? Kwa alikuwa ananituma kama dogo janja. Ni familia. Kwa Mange mimi naona watu wanaongea na Mange si vitu gani gani. Mimi naona anajitafutia zake hela. So tumwache apate riziki.
So hii ni familia, kwa hiyo watu wasishangae sana kuona ameposti ngoma yako na vitu kama hivyo.
Wala it's not big deal. Na mimi ndo nimemuomba, nimemfuata DM, mwambia post. Ndugu yangu. Posti ni mbishi, tumebishana sana DM.
Anabisha, hataki kuposti kama Mange utaposti.
Au alisema umlipe?
Hajaniambia mambo ya hela. Nimemwambia Mange lazima uposti wimbo kwa sababu mimi na baba yako tunajuana. Namjua babake na Mange Kigoma, Mzee Kimambi, wewe nenda Kigoma sehemu Mji Mwema, ulizia Mzee Kimambi. Alikuwa ananituma kama dogo janja. Nenda huko na nakaa naye hivi tunaongea. Mange wakati huo alikuwa ni mwembamba, anaweza kujua ni lula au mswaki. Alikuwa mwembamba kama mswaki Mange. Niko na enjoy. Sasa hivi ana mahela Mange. Ukideti na Mange si umeula.
Sawa bwana, poa poa bwana Babalevo, hongera sana kwa ngoma yako Amen. Of course umefanikiwa kuingia namba moja kama ulivyoahidi.
Amen. Yeah.
So umetisha mzee.
Nashukuru sana.